Mchezo umemalizika na matokeo sio mazuri, lakini matokeo ya leo hayana athari yoyote kwa upande wetu kama Simba Sports Club kwenye kampeni yetu ya kuvuka hatua ya makundi. Msingi namba moja kwenye michuano hii ya Afrika ni kila mtu ashinde nyumbani kwake, na kushinda ugenini na kuwa kama ni bonus kama siku hiyo utakuwa uko vizuri. Katika mchezo wa leo tulikuwa kwenye ubora wetu wa hali ya juu na tungeweza kushinda na tulistahili kushinda kwa aina ya mpira ambao tumecheza, lakini makosa ambayo tumeyafanya hasa katika eneo letu ndani ya dakika chache za mchezo, takriban dakika 5, ndizo ambazo zimepelekea tukaadhibiwa na wapinzani wetu wakaweza kurejesha magoli yote, kurejesha goli moja na kupata goli moja la ushindi. Focus yetu inabaki pale pale, lazima tuchukue alama 9 Benjamin Mkapa. Mechi ya kwanza dhidi ya Bravo tumefanya hivyo, tulipambana kuhakikisha kwamba tunachukua alama 3 nyingine katika mchezo huu dhidi ya Constantine, lakini imeshindikana. Tunaiacha kama ilivyo. Sasa focus yetu kubwa inaelekea katika mchezo wetu wa pili katika uwanja wetu wa nyumbani Benjamin Mkapa siku ya tarehe 15 ya mwezi huu wa 12 katika uwanja Benjamin Mkapa dhidi ya CS, dhidi ya Sfaxien. Nichukue nafasi hii kuzungumza na wanasimba kwamba mchezo wa leo tuachane nao. Ni matokeo mabaya, lakini hayana athari yoyote kwenye mpango wetu wa kuvuka hatua ya makundi, na badala yake sasa tuwekeze nguvu kubwa kwenye mchezo wa tarehe 15. Ukiangalia msimamo wa kundi mpaka sasa, ukitoa Constantine ambaye amenufaika kushinda mechi ya kwanza away, lakini Bravos ameshinda nyumbani kwake, manake tayari amechukua 3 nyumbani kwake, na sisi tunao wajibu wa kushinda nyumbani kwetu mechi yetu ya pili dhidi ya Sfaxien. Nichukue nafasi hii kuambia wanasimba kwamba maandalizi yaanze sasa. Hatuna sababu ya kukaa kichwa chini. Tulistahili kushinda, tumefanya makosa kimpira, tumeadhibiwa, lakini nguvu bado tunayo, nafasi bado tunayo. Disemba 15 tukutane Benjamin Mkapa.
Ratiba ikoje sasa baada ya mchezo?
Tunaanza safari kesho tarehe 9 na tunataraji kufika Dar es Salaam alfajiri ya tarehe 10, na tukifika tu tunaanza mipango rasmi kwa maana ya kufanya mkutano na waandishi wa habari kuelezea programu nzima ya hamasa kuelekea katika mechi yetu. Lakini wakati wanasimba wakisubiri programu ya hamasa kwenye matawi yetu, kwenye makundi yetu, tuanze sasa kuhamasishana. Tarehe 15 tunamhitaji kila mwanasimba Benjamin Mkapa. Wameona wenzetu wamenufaika na uwanja wao wa nyumbani, na sisi tukanufaike na uwanja wetu wa nyumbani.